Mimi ni ule msee wa one term na huwa natangaza wazi kila mahali naenda, tunauma Ruto asubuhi saa 12 asubuhi tuko tushamalizana na yeye, kura inangoja tu kuhesabiwa. Sasa kuna mtu amesema maneno ya women rep. Najua mimi sijaelewa sana kazi yao wa mama. Hii mshahara ambayo wanalipwa, sijui kama wamama wao wanatetea wamama wenzao ama nyinyi mnatetewa nao women rep. Si afadhali sasa hata mnichague niwe women rep wenu. Sawa sawa, hao mama washaamua. Sasa kazi ya women rep mimi siwezi unga mkono kwa sababu there's nothing they are doing in that hii office yao. Hiyo tumwachana juu hainisaidii. Nataka kusema mambo machache kuhusiana na chama chetu cha DAP Kenya, kile kinaongoza na Eugene Wamalwa. Unajua Eugene Wamalwa, nataka nimweleze ni ndugu yetu, lakini kama kazi imemshinda pia awachie kijana mdogo ambaye anaitwa George Natembeya, ambaye ndiye sisi kama Waluhya tumeangalia tukaona ndiye kiongozi wetu, na tumetangaza hali hatari, tutatembea na George Natembeya. Kama italazimika sisi kutoka hiyo DAP tutengeneze chama ingine, tutatengeneza chama na tutaenda na Mheshimiwa George Natembeya. Hiyo ni Waluhya wanapanga hiyo kazi, na tutaungana na jamii zote zingine Kenya, tukuje pamoja ili hiyo chama yetu ya DAP ama chama ambayo tunaanzisha na Natembeya iwe ni chama ya kimataifa. Si tuko pamoja wenzangu? Lazima tuwe na chama ya kitaifa ambayo itaongozwa na George Natembeya na Eugene tumweke nyuma kwa sababu hajajua kukabiliana na hii maneno vizuri. Mambo ya huyu Bwana Kasongo. Bwana Kasongo yeye ni mtu ambaye anangojea tu kuenda nyumbani. Hata yeye mwenyewe anajua amebakisha siku kidogo sana kutoka hiyo State House. Na mimi najua wananchi wote washakubali ya kwamba Kasongo ni one term. Si ni kweli wananchi? Kasongo ni one term. Haya. Kasongo huyu kwa sababu tunasema ni one term, yeye ni muongo. Nimesikia mheshimiwa amesema Kasongo ametengeneza barabara sijui huko Western, lakini hatuambii ni barabara gani imetengeneza barabara huko Western. Ukweli ni kwamba Kasongo amewaste nchi ya Kenya. Huyu Kasongo juzi ameita vijana hapa State House, akawapigisha raundi mbili, akawapatia soda wakakunywa, alafu akawaambia anawapatia pikipiki. Baadaye hizo pikipiki vijana hawakupatiwa. Sasa ile vijana wanauliza pikipiki iko wapi, wanaambiwa toka hapo nje kwa gate utapatiwa pikipiki. Huyu ni mtu mnaweza sema apatiwa second term kweli? Si huyu jamani muongo. Alafu huyu Kasongo anaenda kushikisha ndugu yangu Musalia Mudavadi handball. Anamwambia Musalia Mudavadi ati wewe ambia vijana pikipiki imerudi huku industrial area kwenda kufanyiwa registration. Kwani ukipewa pikipiki tena inarudi industrial kufanyiwa registration? Kwani industrial iko KRA inafanywa registration huko? Si pikipiki inafanywa na KRA, registration inafanyiwa hapo? Sasa mbona tudanganywe? Huyu Mheshimiwa Mudavadi ni rafiki yangu na ni mtu mungwana, ni mtu ako na akili. Lakini maana anakosa tu, anashirikiana na William Ruto. William Ruto anamwambia sasa wewe ingia huko Western uende utangaze UDA. Kwani Mheshimiwa Mudavadi yako ndani ya UDA? Si tulikuwa na chama tukapoteza. Sasa yeye kwanza, yeye si mwana UDA, ameenda kuuza candidate wa UDA. Wameshikisha yeye handball huko, candidate mmoja ameaga, Ruto anamwambia tangaza ameaga. Wewe unatangaza candidate ya UDA ameaga, na wewe si mwana, si wewe sio party leader wa UDA. Ule mtu angetangaza maneno ni William Ruto, ameshikisha Musalia wetu handball. Kwa sababu Mheshimiwa William Ruto amedanganya wananchi wa Kenya. Mheshimiwa William Ruto alituambia sisi tutapiga simu bila kulipa. Kwani iko mtu anapiga simu bila kulipa hapa? Si nyinyi wote mnaweka credit. Lakini alituambia simu utainua tu namna hii alafu unasema hello na simu ikatiki umeshikilia tu. Sasa hiyo maneno wewe unaona huyo ni jamaa ambaye atakuja badilisha kitu hii mambo yake ya two term kweli? Kwa hivyo mimi nataka kuambia wananchi wa Kenya wote mahali tulipo, sisi ni watu wa one term na William Ruto akule one term, na Mheshimiwa Riggy G anarudi Thursday. Mheshimiwa Riggy G akirudi Thursday, sisi wote nataka kuomba wananchi wa Kenya wote tutaingia kule kumchukua kule airport, tutashikilia Mheshimiwa Riggy G na au mtu anaitwa William Ruto na Kipchumba Murkomen, tunataka kumwambia wewe kuja tukutane na wewe pale kwa uwanja JKIA. Kama wewe ni mwanaume ushike Riggy G tukutane na wewe.